Hii ni exclusive interview ya Mwananchi Digital. Tuko hapa na superstar wa zamani na ni kiongozi bado katika sekta mbalimbali, anaitwa Ally Mayay, ambapo tutazungumza naye vitu mbalimbali vya kimichezo. Kiongozi, habari?
Salama, karibuni sana TPA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, tuko hapa, karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunashukuru sana kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwekezaji iliyofanya ambao sasa hivi tija inaonekana ya kile kilicho serikali ilichowekeza katika huduma ya usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo inaweza kutumia pia fursa hii kuitangaza TPA kwa wafanyabiashara na manufaa ambayo Watanzania tumekuwa tunanufaika na huduma zinazopatikana hapa katika bandari, specifically katika bandari ya Dar es Salaam.
Okay, tunashukuru sana.
Asante.
Kuna sakata hili la dabi ambayo iliahirishwa Machi 8. Matamko mengi yanaendelea. Upande mwingine wanataka kucheza, upande mwingine hawataki kucheza. Kwa uzoefu wako, kipi kifanyike ili hayo mambo yaende sawa, ama kitu gani kingetakiwa kifanyike kuepuka hizi zinazoendelea kwa sasa hivi ambazo zinakuwa zinaweza kushusha hata hadhi ya ligi yetu?
Kikubwa kwa kweli ni kusimamia kanuni, sheria na taratibu, kwa sababu siku zote kama hivyo alivyozungumza Mheshimiwa Waziri kwamba serikali haiingilii, kama hivyo wizara ilivyosema, hata bungeni ulimsikia Mheshimiwa Palamagamba Kabudi alivyozungumza, serikali haiingilii kwa sababu shirikisho ni independent institution ambayo inatakiwa kufanya maamuzi independently kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za FIFA. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilitakiwa, issue itakiwa iwe imeshakuwa resolved kwa muda mrefu. Unajua, kumbuka pia ratiba iko very tight. So unajua msimu huu hapa sisi hapa tunaandaa CHAN tunaandaa mwezi wa 8, na mwezi wa 8 tunazungumzia ni kesho kutwa mwezi wa 8 tutakuwa tunaandaa mashindano ya CHAN hapa. Kwa hiyo hata hii dabi unaiona watu walikuwa wanafikiri kwamba ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kimegusa dunia. Yaani kuna mijadala inafanyika, kuna watu wako Europe wanafanya mijadala kuhusiana na swala hii hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba hili tukio la dabi hii ya Simba na Yanga ni tukio kubwa ambalo ni tukio ambalo lina impact kimataifa. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kwa kweli kufanyiwa kazi ili kuhakikisha hili linamalizwa amicably, yani linamalizwa kwa uungwana, ili bado ile brand yetu iendelee kuwepo. Kwa hiyo kwa sababu madhara yake huko mbele inaweza kutumika kama precedent kwamba labda kuna mwekezaji au whoever anaweza anataka kwenda Tanzania, lakini sasa kwa labda kwa tukio kama hili, kama inaweza ikawa kama reference kwa ajili ya yeye kufikiria kwamba ni kama kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi na limalizike kwa uungwana. Kwenye kumaliza matukio kama haya, watu lazima wajue kwamba huwa unajua kwenye kesi ni kama vile kwenye maradhi. Kwenye maradhi si huaga mtu akipona lazima apigwe sindano. Akipigwa sindano si anaumia. Kwa hiyo kwenye issue kama hizi huwaga lazima kuna upande utaumia. Kwa hiyo ni lazima. Kwa hiyo katika nani huwa ni lazima, ni kitu ambacho hakikupeki kwenye kuresolve issue kama hizi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia namna ya kuiresolve hii issue, mamlaka kwa maana ya shirikisho, lakini na kukaa na kukubaliana. Unajua bahati nzuri mifumo ya mpira wa miguu iliyowekwa tangia na FIFA ni mifumo ya maamuzi shirikishi. Ukisikia kamati, unajua kamati ina compile watu wote. Kwa hiyo unapofanya maamuzi kila mtu anahusika. Kila mtu anahusika kwa sababu kwenye kutengeneza zile kanuni ulihusika. Kwenye kufanya decision ndio yuko yule pale ambaye anawasimamia kwa niaba yenu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatakiwa kuvijua ili anapofanya maamuzi, ndio kuna upande utaumia sana, lakini kuna upande utaumia kidogo, lakini ni kitu ambacho hakikwepeki.
Imewahi kutokea kipindi mnacheza ikatokea sintofahamu kama hizi zilivyotokea?
Hapana, sintofahamu kama hii haijawahi kutokea. Kuna sintofahamu zilitokea tu vurugu vurugu wakati fulani, wakati ule na wakati ule mapinduzi kwenye shirikisho, lakini kwenye dabi kuhusika katika tukio kama hili kipindi mimi nacheza halijawahi kutokea la kiwango kikubwa kama hichi ambacho kimetokea hii 2025. Yeah.